Jina naitwa Debora Rashidi, diwani viti maalumu tarafa ya Msoga. Nimewiwa katika moyo wangu. Kwanza naishukuru serikali yangu ya awamu ya tano ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwaona elimu ya watu maalumu, kwa kuwatengea chakula, kila darasa linaletewa chakula kila shule. Kwa hiyo kwa sisi kama madiwani tumeona tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuleta pesa serikalini, na sisi madiwani angalau tufike ndani ya hizi shule nasi tutoe misaada na kuona miundombinu ya watoto na kuwatia moyo kama wazazi wenzetu wengine walete watoto wao. Kwa hiyo nashukuru sana halmashauri yangu ya Chalinze chini ya mbunge wetu Ridhiwani Jakaya kwa ushirikiano, manake yeye ni mmoja kwa huku Chalinze tunasema yeye ni diwani vile vile. Tumeshirikiana kwa hili swala la kufika leo. Mimi hapa nimemwakilisha mbunge wa jimbo la Chalinze, nikiwepo na mimi mwenyewe diwani, kuangalia, tunaangalia hivi vitengo maalum vya shule ya msingi vyenye uhitaji maalum na kuangalia nini kifanyike, nini kiendelee. Lakini lingine tunampongeza mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze. Kwa kweli halmashauri ya Chalinze tumepata mkurugenzi mwelewa, mkurugenzi anayoenda na kasi hii ya awamu ya tano, ambaye naye hayuko nyuma katika maendeleo ya jimbo la Chalinze. Anaonyesha miundombinu. Nilipofika hapa nikakuta kwamba hakuna tatizo lolote, vitu vidogo vidogo tena wamefanikisha pale wilayani chini ya mkurugenzi kupata vifaa vya waviziwi ambapo kuongezea uwezo wa kusikia na vipimo tumeshavipata pale halmashauri ya Chalinze chini ya mkurugenzi huyu. Kwa hiyo tumshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze na timu yake ya elimu pale, kwa kweli wako vizuri, na ndio maana nimeona kama diwani niunge mkono, nije hapa nitembelee hii shule, niangalie, nione hao watoto. Nimefarajika kuona watoto, nimecheza nao, tumeimba nao, lakini hili zoezi litakuwa endelevu, kila mara tutakuwa tunawatembelea watoto na kuwaona. Wito wangu kwa jamii hii, hivi vitengo za shule elimu maalum, hawa ni watu katika jamii, tunatakiwa tuwajali, tuwapende, na sio kama diwani, mtu yoyote wa jamii yoyote wowote kokote ndani ya jimbo la Chalinze. Tuna shule zetu tatu, tunawaomba tembeleeni, mcheze nao watoto wao, nao wafarajike, waone kweli katika jamii nao wapo. Kwa hiyo mimi wadau wowote ndani ya nje ya Chalinze waje Chalinze, tuna shule zetu tatu, waone hao watoto, hao watoto waelewa. Kwani kati ya hizi shule tatu, shule ile ya Chalinze tumebahatika kuviziwi wamefaulu vizuri sana, wako elimu ya juu. Na hii naye hapa kuna mtu ambaye hajaoa haoni au macho, amefika mpaka chuo kikuu, ametokea kwenye kitengo hichi hichi, japo ni mwanamke anaitwa Rukia, japo bado hajapata ajira, lakini inshallah Mungu yupo atapata. Lakini ametokea kitengo hichi, amesoma mpaka amefika chuo kikuu. Kwa hiyo hivi vitengo nawashukuru hasa zaidi na wanawapongeza walimu wote wa elimu hii maalum, waendelee kujitolea, waendelee kuwatunza.
Mimi ni Mwalimu Stafford Timothy Mwakalekama, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiwangwa. Hapa kuna kitengo cha elimu maalum. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani alikuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum na kutoa zawadi. Kwa hiyo watoto wamefarijika sana na ujio wake. Kwa hiyo tunachoomba na jamii na wengine wanaoguswa kuja kuwatembelea watoto na kutoa zawadi chochote walichonacho. Hatuhitaji kikubwa, lakini kama ni kidogo mtoto anafarijika. Mungu anawaona kwa ajili ya hao watoto.
Yangu naitwa Lukhia Masenga, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Bagamoyo, wilaya ambayo yenye kata 26 yenye jimbo. Leo nipo kwenye jimbo hili la Chalinze, tupo kwenye kata, tumetembelea kata tatu. Kata ya Pera tumekutana na kituo kimoja, kata ya Lugoba tumeenda kwenye shule pale tumekutana na kituo kingine, na kwa leo na vituo vilivyoko kwenye halmashauri hii, hiki ndio cha mwisho, tupo Kiwangwa. Labda ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba binafsi Nimewiwa nami kushirikiana na diwani wangu katika ziara yake hii, kwa sababu kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi imeandaa taratibu za hawa watu. Sasa mimi kama msimamizi wa ilani, nikiwa mwenyekiti wa UWT, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Bagamoyo, ni lazima nisimamie ilani kwa kuangalia viongozi wangu wanafanya nini, madiwani wanafanya nini. Lakini nimefurahishwa sana na mheshimiwa diwani kwa kuanza na swala hili la kuangalia hawa watoto wenye kundi maalum, na ni kiukweli kabisa ni kundi ambalo linalosikitisha na linahitaji tulione hata mara kwa mara. Na kwa leo kwa kuona hivi, nataraji kabisa sisi kama UWT, sehemu ya katiba yetu inazungumza kwamba ni katika kumkomboa mwanamke na mtoto. Lakini tukisema mtoto ni pamoja na hawa ambao wenye uhitaji maalum. Kwa maana hiyo nipo katika kuitendea haki katiba yangu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ambayo inasema kwamba moja ya madhumuni ni katika kumkomboa mwanamke na mtoto, lakini pia nipo katika kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni waombe viongozi wengine, madiwani waheshimiwa, lakini hata niombe jamii pia inayozunguka aidha ndani ya kaya, ndani ya kata, ndani ya wilaya, basi kuwa karibu na makundi haya kwa kufanya kuwatembelea, kuwa na chochote, kuwapa hamasa, kuwa karibu nao ili mradi nao wajione ni sehemu ya jamii yetu. Ni Mheshimiwa diwani na wenzake, na niwashukuru Mheshimiwa mbunge, nishukuru halmashauri ya Chalinze ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Kamugisha, niwashukuru. Najua yote ni mabaki. Nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa vitengo hivi kuvipa nguvu na kutengewa mafungu kwenye serikali nchi nzima.
Rukuba, afisa elimu maalum wilaya ya Chalinze, ni afisa ninayeshughulikia watoto wenye masuala yote ya watoto wenye mahitaji maalum kuanzia elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Kwa ujumla wilaya ya Chalinze tuna watoto 374 ambao wapo madarasani sasa hivi walioandikishwa, na tunao watoto 54 ambao hawajaandikishwa wako mitaani kwa elimu ya msingi. Na ukija kwenye upande wa sekondari tuna watoto 122 ambao wote wanapata mahitaji maalum kwenye shule za sekondari. Kabla sijasema changamoto, naomba niseme mafanikio. Tunayo mafanikio makubwa kwa upande wa elimu ya msingi na elimu sekondari kwa watoto wenye mahitaji maalum. Mafanikio tuliyopata ni kupatiwa vifaa kutoka serikalini. Shule yetu ya elimu maalum Uoni pale Lugoba ina vifaa vya kutosha na vya kisasa, kwa hiyo watoto wale wanasoma bila shida. Na pia serikali imeweza kutupatia vifaa mbalimbali kwa watoto wenye usikivu kwa upande wa shule za msingi na upande wa sekondari, vifaa vya watoto wenye ulemavu wa akili kwa upande wa shule za msingi na upande wa sekondari, na pia tunavyo vifaa vya watoto wenye ulemavu wa viungo. Vifaa vya watoto wenye ulemavu wa viungo, halmashauri ya wilaya ya Chalinze imeweza kununua baskeli za magurudumu mawili, yani viti mwendo, na vifaa hivi vinawasaidia sasa hivi watoto kwa kutoka nyumbani kuja shuleni. Kwa ujumla, elimu maalum wilaya ya Chalinze, tunashukuru serikali na tunashukuru uongozi wa halmashauri kwa kupa jitihada kwa kutusaidia pale tunapofika kutoa malalamiko yetu au kutoa maombi yetu, inatusaidia mara moja. Mikakati ya halmashauri kwanza ni kuhakikisha walimu tulionao ambao wamesomea elimu maalum tunawapeleka kwenye shule zenye vitengo na shule jumuishi. Na pamoja na uhaba wa fedha, kwa sababu unapomhamisha mwalimu lazima umlipe, lakini tumejitahidi kwamba pale tunapopata fedha tunafanya mabadiliko hayo kwa walimu ambao wako kwenye shule za kawaida tunawapeleka kwenye vitengo na shule za jumuishi. Lakini pia serikali kwa mwaka huu imeanza kuondoa tatizo la uhaba wa walimu, kwa sababu mfano Chalinze kitengo cha watoto wenye mchanganyiko imeajiri walimu watatu. Serikali imeleta walimu watatu. Walimu wawili waliosomea kabisa ulemavu wa uoni na mwalimu mmoja ambaye amesomea ulemavu wa usikivu, na maana ulemavu wa usikivu na lugha ya alama na ulemavu wa akili. Kwa hiyo kwa kufanya hivi changamoto hii tutaimaliza, japo si kwa mara moja, lakini tunategemea kuimaliza. Lakini pia tumepanga program maalum ya kutoa elimu jumuishi kwenye shule zote 59, ukiongeza tatu shule 62 zenye ulemavu, shule jumuishi wanaita shule jumuishi. Tutatoa mafunzo ili walimu waweze kuwa na ABC namna ya kuwasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum. Wito wangu kwa jamii na wadau wote wa elimu, ninaomba kwanza wazazi waone kwamba hawa watoto wenye mahitaji maalum nao wanahitaji elimu kama watoto wengine. Kwa hiyo wasiwafiche majumbani. Tunapopita na kugundua kwamba nyumba fulani au jamii fulani au mji fulani, kitongoji fulani kuna watoto, basi wawatoe walete shuleni ili wapate elimu kama watoto wengine. Na pia kwa wadau, ninaomba wadau mbalimbali wajitokeze. Halmashauri ya wilaya ya Chalinze tuna mpango mahususi wa kujenga shule ya bweni pale Chalinze na hapa Kiwangwa. Kwa hiyo wadau waje watusaidie. Tukijenga shule mabweni kwenye hizi shule mbili Kiwangwa na Chalinze, tunaweza tukaweka watoto wetu katika mazingira mazuri zaidi. Maana wale wenye ulemavu wa viungo ambao hawawezi kutembea kila siku kuja shuleni, watakaa shule ya bweni na watapata elimu zao kama watoto wengine.